Usafiri ardhini LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA ni mamlaka.
Hapa ndio mahala mtazamaji, mimi nawe tunakutana katika kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo, tukikuangazia masuala mbalimbali yanayohusiana na usafiri ardhini. Na siku ya leo mtazamaji, mada iliyo mbele yako tunazungumzia masuala ya uvaaji wa sare, utambulisho wa magari pamoja na utoaji wa tiketi ndani ya usafiri wa daladala. Nikusihi tu ubaki hapo hapo kwenye runinga yako usitoke. Mimi nakushukuru mtazamaji kwa kusalia hapo na kuendelea kutufuatilia katika kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo. Leo tunaye afisa mfawidhi wa LATRA mkoa wa Mbeya, Bwana Omari Saleh. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Kwa kuanza tu tueleze hapa kanuni zinasemaje kuhusiana na mada yetu hii ya leo?
Kanuni zetu ambazo tunatumia kusimamia upande wa magari ya abiria tunazo za design mbili. Kuna hizi ambazo zinadhibiti madereva pamoja na wahudumu, lakini pia tuna hizi za leseni za usafirishaji magari ya abiria za mwaka 2020 ambazo zinaeleza kuwa katika hii mada yetu kuu ambayo imezingatia upande wa utambulisho, utoaji tiketi pamoja na uvaaji wa sare nadhifu, zinaeleza wazi kuwa dereva kama dereva upande wa uniform hatoruhusiwa au haitapendeza kuenda kutoa huduma ya kusafirisha chombo au kusafirisha abiria kutoka eneo moja kwenda eneo lingine pasi na kuvaa uniform zilizo safi na nadhifu. Kinyume na hapo, manake dereva huyu pamoja na wahudumu wake wanakuwa wamekiuka kanuni hizi za usafirishaji magari ya abiria za mwaka 2020. Na endapo anakutwa dereva ambaye hana uniform hizo ala hajavaa au amevaa uniform ni chafu, kuna adhabu pale. Adhabu yake ni shilingi 100,000, ataadhibiwa. Lakini pia lengo la adhabu sio kumpa ruhusa, lengo la adhabu ni onyo. Endapo ataadhibiwa, atatakiwa kuacha gari kwenda kutafuta uniform na arudi kuendelea kutoa huduma. Lakini pia ndugu mtangazaji, umeuliza swala la utoaji wa tiketi. Halikadhalika kanuni hizi zinamlazimisha mtoa huduma anapoanza kutoa huduma au anapotaka kuingia mkataba kati ya yeye pamoja na abiria, mkataba halali kabisa ni ile tiketi anayompa abiria ambayo inakuwa ina vitu vikubwa muhimu. Kwanza, tiketi ile iwe ina anwani ya msafirishaji, tiketi ile iwe ina namba ya gari husika, pamoja na tiketi ile ina kigezo kingine tunasema nauli, iainishe nauli ambayo msafirishaji yule amelipa kutoka point A kwenda point E. Ni kwa nini basi ile tiketi inachukuliwa kama ni mkataba? Na endapo abiria anapata tatizo lolote, anataka sasa kufika ngazi za kiserikali kuomba msaada au taasisi nyingine yoyote au katika vyombo vyovyote ambavyo vinatambulika, bwana ajulikane yeye alipanda kwenye gari lile, uthibitisho wake ni ile tiketi. Kumnyima abiria ile tiketi asipewe ni kumnyima haki yake ya msingi. Na endapo atagundulika hajatoa tiketi, msafirishaji hajatoa tiketi na abiria akalalamika au kuto kulalamika, ili mradi mamlaka husika zikafahamu, adhabu yake ni shilingi 100,000 kwa kuto kutoa tiketi ambayo ukute nauli yake ni shilingi 500.
Sawa, hayo maelezo ambayo umetupa ni ya kanuni kwa upande wa sare pamoja na utoaji tiketi.
Hapa nimetoa upande wa sare pamoja na tiketi zinaenda.
Tuje kwenye utambuzi ama utambulisho wa haya mabasi.
Utambulisho wa mabasi. Asante ndugu mtangazaji, nielezee tu kwa kifupi kuwa msafirishaji yoyote, kanuni za usafirishaji magari ya abiria za mwaka 2020 zinamtaka kabla ya kuingia barabarani awe ana utambulisho wa njia yake anayotolewa huduma. Na utambulisho huu uliozungumzwa pale, wanatakiwa wakachore maandishi ruti anapoanza, kama ni point A kwenda point B atapitia wapi. Kwa utambulisho huu ni maelekezo ya kikanuni. Tunawakumbusha tena wadau wetu, wasafirishaji wetu, ili wasiwasumbue abiria, ni lazima wakidhi matakwa ya kanuni hii kwa ajili ya kuwafahamisha abiria waliozoea njia hizo, pamoja na wale abiria wapya wanaofika siku hiyo. Gari ambazo hazina utambulisho ni ngumu Abiria kujua gari gani anatakiwa kwenda kupanda.
Sawa, tumekuelewa kwa uzuri kabisa. Sasa tuanze na sehemu ya kwanza ya kipindi chetu ambacho inahusiana na masuala ya sare. Hizi sare ambazo mamlaka inazisisitiza ni sare za aina gani na zenye vigezo vipi?
Asante. Mamlaka imesisitiza na inasisitiza kuna zile sare tatu ambazo zimechaguliwa na zitumike kulingana na mazingira na maeneo husika. Kwa sasa tuna sare kuu tatu, zinaitwa sare, lakini lugha nyepesi tunaita ni suti, maana sio sare. Mkivaa wote t-shirt itaonekana ni sare, lakini iliyoidhinishwa ni suti, ni sare aina ya suti ambazo tuna rangi tatu katika hizi, natakiwa uchague moja. Tuna rangi ya dark blue, tuna rangi ya zambarau pamoja na ile ya kaki. Kwa mkoa wa Mbeya tunatumia hii ya dark blue ambayo tayari tumeshakubaliana na wasafirishaji wote na tumepata mwitikio kutoka kwao, wengi wameshashona na imani kwa sasa usimamizi wake ni mzuri. Ni wachache ambao tunaendelea kuhimizana nao kuhakikisha kila mtu anaingia kwenye utaratibu ambao umeidhinishwa na serikali.
Hizi sare ambazo nadhifu za makondakta na madereva, hivi zina umuhimu gani katika shughuli zao hawa watu?
Umuhimu namba moja ni utambulisho wao kwa wanaowapa huduma. Abiria anapoingia ndani ya basi, anapoombwa nauli, kitu cha kwanza taswira yake inamwangalia kondakta ameomba nauli ndiye au siye. Inatupunguzia sisi tunasema utapeli kwanza wa nauli, asijitokezee yeyote akakusanya zile fedha. Lakini pia hata abiria anapopata changamoto ya mzigo wake hauoni, kitu cha kwanza anapoona anamfuata yule mwenye sare, inamjia haraka kuwa huyu ndio kondakta wetu. Inatupa ule utambulisho ambao unasaidia kupunguza baadhi ya matatizo ambayo yanaweza akatokea katika huduma za usafirishaji. Ndio lengo kubwa ambalo tunalilenga, ili tutambulike sisi ni madereva, na ambaye sio dereva ni tunasema ni wale watu wa mtaani ni yupi. Abiria anapomuona kondakta anadai nauli, akili yake inajua huyu ni mtu sahihi, ila si mtu wa kuzuka wa kutaka ama kudai ile nauli ambayo ametakiwa kulipa.
Sawa sawa. Ikitokea hawa madereva na makondakta wamekiuka kwamba hawavai sare ambazo ni nadhifu, sheria inasemaje?
Kanuni inaelekeza dereva na kondakta ambao hawajavaa zile uniform, kuna faini pale imeainishwa, ukikamatwa utaandikiwa faini yake ambayo shilingi 100,000. Na nafasi ya kuendelea kuelimishana ipo, tuendelea kukumbushana. Katika nafasi hii ya elimu itatusaidia kuelimisha abiria na kuweka hii huruma ambayo tunaiweka, lakini tunasema tutii tu sheria bila shuruti.
Tutii sheria bila shuruti. Asante sana mtazamaji. Hivi sasa nikupeleke kwa madereva na makondakta ili kuweza kusikia na kuona maoni yao kuhusiana na swala hili la sare nadhifu ambayo unatakiwa kuvaa.
Naposikia sare nadhifu, uelewa wangu ni kwamba sare inakuwa safi na inavaliwa kwa ubora wake. Sare kiukweli, kwa mujibu wa sheria zina umuhimu. Kwanza zinakuonyesha wewe kama ni mhusika, kwamba ni mfanyakazi wa gari. Kwamba ukishakuwa umevaa nguo za kawaida, abiria hata atashindwa kutofautisha kati ya abiria na ya raia kawaida na mhusika wa gari. Lakini ukishavaa sare ni utambulisho, haina tofauti na sare za jeshi au sare za shule.
Sare nadhifu ni vile muhusika wa gari kujiweka smart, na pia inasaidia sana katika kujitambulisha mwenyewe kwenye kazi. Maana shughuli yote ya biashara unapokuwa nadhifu zaidi ndio unamvutia mteja, unapokuwa msafi ndio unamvutia abiria mwenyewe, anashawishika na chombo chako unachotumia.
Umuhimu ni upo. Kwanza kwa mimi mwenyewe abiria kunitambua kwamba mimi ni nani, kwa sababu changamoto inakuja kwa abiria wetu kukutambua wewe ni nani, maana anaweza kujua labda wewe ni muuni fulani lakini ukiwa umevaa jezi kidogo inakuwa ni rahisi kidogo kwa abiria kukutambua wewe ni nani.
Haya, sasa afisa mfawidhi Bwana Omar Saleh, twende kwenye sehemu ya pili ya kipindi hiki ambacho kinazungumzia masuala ya utambulisho wa magari ama wa haya mabasi ya abiria. Huu utambulisho ambao mnauzungumzia ni utambulisho wa namna gani?
Utambulisho ambao tunauzungumzia hapa Tunazungumzia utambulisho wa njia, yani kwa maana yale magari yawe na alama inayoonekana ya njia kutoka anapotoka pointi A kwenda pointi B, na ambayo tunaiongelea ni uandishi au uchoraji wa mkanda. Kwa sasa magari yetu ya mjini kati yanachorwa mikanda, na ile mikanda ni utambulisho wa ruti yanayokwenda. Kuna rangi utaikuta imeandikwa rangi ya njano, kuna rangi utazikuta nyingine ni rangi za kijani, lakini mbele yake zinakuwa na maandishi tena kumsaidia abiria anapokuja aone gari lake linakuja. Lakini pia tuna haya magari ya masafa mafupi kutoka pointi A kwenda pointi B, lakini si magari ya katikati ya mji, yale hatuchori mkanda, tunaandika tu maandishi. Lengo pia ni kumtambulisha abiria aliyokuwepo anayesubiri gari kituoni. Anapoiona gari inakuja, anajua ile ni gari ya njia yangu inayokuja. Kwa hiyo inatupunguzia pia ile upigaji debe ama udanganyifu kwa gari hii inakwenda sehemu fulani, kumbe haiendi huko. Abiria kwa macho yake akiona itakuwa ni rahisi kuingia kwenye gari na kuendelea na safari.
Sawa. Bwana Sale, yapo baadhi ya magari nimeona wanaweka vile vibao, lakini ni sehemu ya utambulisho. Hivi navyo vinakubalika?
Vile vibao kwa kweli sio rasmi, na tayari tumeshakaa vikao pamoja na wasafirishaji kuelekeza taratibu zikoje, na kwa sasa tuna kama wiki mbili tu magari yote yatakuwa tayari yameanza kuchora. Vile vibao tunaviondosha, havikuwa rasmi, lakini muda mwingine vilitumika kutambulisha njia kwa abiria anayekuja, lakini sasa mpaka aone. Kwa hiyo kikizibwa kama kimekaa vibaya abiria haoni, au mtu akitaka kufanya hujuma anaweza toka akichomoa na akaweka kingine. Lakini ukiandika maandishi ni hatua kutaka kwenda kukengekwa kutoka njia moja kwenda nyingine, nayo ni hatua kuyafuta yale maandishi. Lakini pia endapo utaenda njia nyingine ambayo sio ya kwako, wasimamizi wetu wa sheria ikiwepo jeshi la polisi pamoja na LATRA, ni rahisi kukuona hata kabla ya kukukagua kwa gari ile ina njia ya kwenda Mbeya kwenda Njombe, lakini leo tunaiona iko Tunduma, kunani imekuja huku. Inatusaidia kwenye udhibiti wa huduma hii ya usafirishaji.
Safi sana, umenena vizuri kabisa. Huu utambulisho ambao upo kwenye haya mabasi ya abiria, mnatumia vigezo gani kuweza kuweka huo utambulisho ambao tunauona?
Huu utambulisho namna ambavyo tumekaa ni ngazi tu ya mamlaka inakaa ku identify, kuweka mgawanyo wa namna ya kutambua huduma fulani. Mathalani, kwa sasa katikati ya mjini tuna kosta. Kosta hizi kuna ambazo zinatoa huduma katikati ya mji, kuna kosta ambazo zinatoa huduma katikati ya nje ya mji, lakini kuna kosta ambazo hizo hizo zinatoa huduma ya kubeba wanafunzi tu. Hapo hapo kuna kosta hizo hizo zinatoa huduma ya kukodishwa tu. Kwa hiyo ili tuweze sisi kuitofautisha kati ya kosta ambayo ni ya kubeba wanafunzi, kosta ambayo imewekwa kwa ajili ya kukodishwa tu na kosta ambayo inatoa huduma katikati ya mji, huu utambulisho ambao umechaguliwa na mamlaka ama umewekwa na utaratibu umewekwa na mamlaka kwa mujibu wa kanuni hizi, lengo ni kuwatambua sisi tuweze kuwatambua hao wa haya magrupu kwa kadiri yalivyo. Mfano, magari ambayo ni ya kukodishwa tu yao yamepewa maandishi ya tunaita special hire,
Magari maalum ya kukodi.
magari maalum yale ya kwa ajili ya kukodishwa tu. Leo msafirishaji ama abiria wana dharura ya kutoka tuseme Mbeya kwenda Dodoma, aidha ni tukio la kidini ama kuna msiba ama tukio maalum, wanataka kosta ya kuwabeba hapo, kuwatoa sehemu moja kwenda nyingine, kuna magari maalum ambayo ni ya kukodisha. Tayari yale yanaitambulisha hata jamii kuwa unapoiona special hire popote imeandikwa yale maandishi, ile ni kwa ajili ya kukodishwa. Lakini itamtambulisha pia abiria kuwa unapoiona gari imeandikwa njia fulani kwenda njia fulani, ujue kuwa gari hii ni ya huku, si ya ukanda huu. Kwa hiyo mamlaka imegawanya haya magrupu ili kuitambulisha ama kuileta jamii, kuipa taarifa jamii, au ni sehemu ya utoaji wa elimu kwenda kwenye jamii ambao wanahudumiwa na wasafirishaji hao.
Safi sana. Sasa Bwana Sale, inawezekana hivi sasa hiki kipindi kinapoendelea, inawezekana kuna mdau amenunua daladala yake na anatamani kupata utambulisho kama anaenda sehemu A au anaenda sehemu B.
SMB.
Sasa huyu mdau anatakiwa afuate njia gani au afanyeje ili aweze kupata hii huduma ya utambulisho?
Sawa. Asante ndugu mtangazaji. Niseme tu kwa kifupi, ili utambulisho ulete tija na kwenye jamii ama ili elimu ingie vichwani mwa watu, ni lazima ule utambulisho unawe katika viwango au standardi maalum kuepusha uchafu. Ukija Mbeya, ofisi za VETA mkoa wa Mbeya zimepewa jukumu hili la kuchora maandishi haya kuhakikisha kuwa usawa unapatikana. Msafirishaji mpya ambao leo amenunua gari lake atakuja ofisi zetu za LATRA, ataomba yale maombi, atatuma maombi yake kwa ajili ya kwenda kwa ajili ya ruti fulani anayoitaka. Ruti ile akishapewa, akishaonekana ruti hii anakidhi vigezo vya kuingia, atapewa kibali cha kuchukua gari lake na kulipeleka VETA kwa ajili ya kuchorwa mkanda. Akishatoka VETA atarudi, tutalikagua na kumruhusu aende kwenda kutoa huduma.
Sawa, umeelezea vyema sana. Mtazamaji, ni yapi maoni ya wadau kuhusiana na swala hili la utambulisho wa haya mabasi ambayo tunazungumzia leo hii?
Umuhimu upo. Kwa mfano kwenye daladala za ndani ya mji kuweka mikanda ni muhimu, ila kwa wanaoenda wilayani ni muhimu kuweka vibao, kwa sababu mtu hata mgeni yote akiwa amefika anajua kabisa hii daladala inaenda Igawilo, hii gari inaenda Mbalali, hii gari inaenda wapi, inakuwa ni rahisi kwake kutambua.
Katika utambuzi wa mabasi, utambuzi ni muhimu na tunaendelea kutumia sababu tuna vibao tunavyotumia. Kwa mfano labda gari ya Kyela na kibao ambacho kimeandikwa Kyela, gari ya Ipinde na kibao cha Ipinde, ya Matema ina kibao cha Matema, ya Usangu ina kibao cha Ubaruku aidha au ina kibao cha Kapunga. Na abiria wetu sababu tunahudumia ndani ya bonde ni wale wanazifahamu gari zao. Kwa wageni ndio vibao wanavitumia vile pale kuviangalia.
Sasa Bwana Sale, tupo katika kipengele cha mwisho cha kipindi hiki ambacho kinahusiana na utoaji wa tiketi ndani ya hizi daladala ama usafiri wa daladala. Kwa nini mamlaka inasisitiza utoaji wa tiketi?
Asante ndugu mtangazaji kwa swali hili zuri na muhimu hasa kwa walaji ama wapokeaji huduma ya usafirishaji. Mamlaka inasimamia na kulazimisha, tuseme inatumia nguvu kuhakikisha kuwa kila msafirishaji anatoa tiketi kwa wakati kwa abiria, kwa sababu endapo abiria anapata changamoto yote ndani ya basi, mkataba wake yeye kuonyesha kuwa alikuwa kwenye ile basi au kwenye kampuni husika ni ile tiketi. Lakini mkataba wake kuonyesha kuwa kweli amelipa nauli kiasi kadhaa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ile tiketi ndio ambayo itayozungumza. Kunatokea hata ajali, anatakiwa ende akawasilishe taarifa kuwa mimi nilikuwa msafiri jamani kwenye basi fulani, nilikuwa natoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hataeleweka kwa maneno mpaka ina ule mkataba ambayo ni tiketi. Kwa sababu hizi inatulazimu sisi kama mamlaka kusimamia kanuni hizi za leseni za usafirishaji magari ya abiria za mwaka 2020 kipengele cha utoaji tiketi. Ni lazima tena niwakumbushe ndugu zangu wa Mbeya, ni lazima tujitahidi wasafirishaji wa Mbeya, abiria wetu wanalalamika wengi hawapati zile tiketi kwa wakati. Ni wajibu wa msafirishaji abiria anapoingia kwenye gari na akalipa nauli yake, akikupa nauli mpe tiketi, ndio mkataba ulivyo. Sio unafika mwisho wa safari ndio unampa tiketi. Likitokea tatizo ili hali alishakupa nauli katikati ya safari alafu hujampa tiketi, hana pa kwenda kulalamika. Ataanzaje? Anaenda LATRA au polisi watampokea. Kitu cha kwanza, hebu tupe mkataba wako kama kweli ulikuwa abiria. Hii inatusaidia kuepusha au kutokea tunasema ni sijui tuseme udanganyifu. Kuna wale abiria wetu wanapanda kwenye basi akwambia, mimi bwana nilipanda gari hili limenionea sana, wameninyanyasa, wamenitukana, kumbe hakuwa kwenye gari hilo. Lakini uthibitisho akija pale sasa kufikisha malalamiko yake, sisi tutadai tiketi, polisi atadai tiketi, taasisi nyingine yoyote itadai tiketi. Kwa tutekeleze wajibu huu. Lakini pia katika hapa ni waase ndugu zangu ambao ni abiria wanapoona wanadai tiketi hawapewi, hebu wafike. Kila uzuri, kila baada ya kituo cha daladala tunakuaga na hawa viongozi wetu wa jeshi la polisi ama wasimamizi wa sheria, jeshi la polisi, usalama barabarani. Tufikishe yale malalamiko ili ikiwezekana wachukue hatua pale pale. Ni wajibu wa mmiliki au msafirishaji kumpa abiria tiketi na sio hiari.
Sawa sawa Bwana Sale. Sasa kwa abiria ambaye yupo kwenye daladala ameomba tiketi kwa kondakta, kondakta amekaidi kumpatia tiketi, abiria huyu anatakiwa afanye nini?
Tuna njia za kuripoti. Kwanza, Kila baada ya kituo kunakuwa na wakaguzi wetu hapo wa jeshi la polisi, usalama barabarani, na jukumu kubwa wanalofanya pale ni kuhakikisha usalama wa abiria anayesafiri katika njia husika. Na ndiyo maana anaposimama katika vituo, askari wale huingia na kuuliza abiria, kuna tatizo? Hakuna. Safari inaendelea. Lengo kama kuna chochote unaripoti pale ili kianze kutatuliwa. Hiyo ni hatua namba moja. Lakini hatua namba mbili, tunaripoti pia kwa mamlaka husika za usafirishaji, kwa maana ya LATRA. LATRA imetoa namba za mawasiliano free pale pale unapopakiwa, haujapewa tiketi uripoti pointi husika, ili wale uliowaripotia wao watadirect watu husika kufika lile eneo la tukio, au wataona nini cha kufanya, lakini kuhakikisha kuwa wanapata mawasiliano na ile gari pamoja na wewe abiria kutatua au kuchukua hatua nyinginezo kwa ile tukio lilotokea. Namba ya kuripoti ambayo kwa sasa tunaripoti ni namba ya bure kabisa na hulipii chochote, hata kama hauna vocha unapiga ni 0800 11 00 19, yani 19. Ukiipiga namba hii itapokelewa na ni namba ya bure, halipii chochote,
Kuna muda maalum wa kupiga namba hii?
masaa 24.
Bure kabisa.
Hata ukipiga saa 9 usiku, na kama ndugu msikilizaji unanisikia hapo, hebu jaribu kuipiga sasa hivi 0800 11 00 19.
Swadakta. Mtazamaji, hivi sasa nikupeleke kwa wadau ili uweze kufahamu maoni yao kuhusiana na swala hili la utoaji wa tiketi ndani ya usafiri wa daladala.
Tiketi ina umuhimu hasa pale abiria anapopoteza mzigo, ni rahisi kujua kwamba alipanda gari gani. Na hata ikitokea kuna lolote limetokea, basi ina maana bima ili iweze kuwatambua abiria waliopata tukio kwenye hii gari ni alikuwa ni nani na nani. Tiketi ina umuhimu.
Kuhusu kwa madereva ambao hawatoi tiketi, ni vizuri watoe tiketi kwa sababu kuna abiria mwingine anaweza akapanda gari afu akapotelewa na mzigo na hajapewa tiketi, lakini angepewa tiketi na mzigo wake umepotea, inakuwa rahisi kupata mzigo wake, kwa sababu kwenye ile tiketi kunakuwa na namba ya gari, unajua tu kabisa mimi nipanda gari fulani, kwa hata kufuatilia mzigo inakuwa rahisi.
Kuna umuhimu pande mbili, kwa abiria na kwa mimi. Umuhimu kwangu mimi, hata kama unakuwa umemsahau abiria kuchukua nauli, ni rahisi sana kumkumbuka. Pia kwake yeye, ikitokea shida yoyote, hata watu wa usalama wakija wanajua kabisa huyu mtu alikuwa ametoka sehemu fulani, anaitwa fulani bin fulani, alikuwa anaelekea sehemu fulani. Kwa hiyo hata sehemu ya kumpeleka inafanya nini, inakuwepo.
Tiketi ina muhimu kwanza kwamba cha kwanza umuhimu kwamba yule mtoa tiketi mimi najua kwamba nauli rasmi ni shilingi kadhaa. Kwangu mimi inanisaidia. Cha pili inanisaidia kwamba hata nikipata shida ile tiketi inanitambulisha kwamba Theodora Mkamanga alipanda haisi fulani. Kwa hiyo inanitambulisha kwa jinsi hiyo. Vile vile inasaidia mapato ya serikali kwamba serikali inajua kwamba zime tiketi fulani na mapato yanaingia kiasi fulani, ili na sisi wananchi kupitia yale mapato tunufaike. Kwa kweli kama na mimi ni abiria, nawaambia hivi, tujitahidi kudai tiketi. Tiketi ni za muhimu sana. Bila tiketi huwezi kujua nchi inaendaje, jiji lako unaloishi au manispaa yako hutajua kwamba unaendaje. Ndio kwanza tunaanza kulaumu serikali kwamba hawafanyi kazi, na kwa mchangia kuzorotesha uchumi ni mimi mwenyewe mwananchi ambaye sipendi kudai tiketi, nikajua kwamba hii tiketi ina muhimu gani. Kwa hiyo nawaambia abiria wapandapo tu gari lolote wajitahidi kudai tiketi. Tiketi ni za muhimu.
Kwa yule ambaye atakiuka utoaji wa hizi tiketi kwa abiria, yani hatozitoa hizi tiketi kwa wakati kwa abiria, anatakiwa achukuliwe hatua gani?
Kwa ndugu msafirishaji ambaye anasafirisha abiria ambaye hana tiketi au hajatoa tiketi, adhabu yake ni shilingi 100,000. Hata kama umewapa abiria wote kasoro abiria wawili tu ambao walitakiwa kuwasafirisha na ulio labda ni 500, ukachukua 500 yako hujampa tiketi, adhabu yake ni shilingi 100,000.
Kwa kumalizia tu, ni upi wito wako kwa abiria, kwa makondakta na madereva, hususan kuhusiana na masuala haya ambayo tumeyazungumza hivi leo?
Mimi wito wangu kwa madereva, hasa upande wa wasafirishaji, kwanza niseme sheria inapotoka ni wajibu wetu kuifuata, sio hiari kuwa niende au nisiende.
Tuzifuate, lakini ipendeze zaidi ufuate sheria bila kushurutishwa. Na kama hauelewi kipengele chochote, basi fika kwenye mamlaka husika, ulizia inatakiwa ifanyweje, itekelezweje, ili tuendelee kutoa huduma ama tutoe huduma katika mazingira ambayo ni salama, rafiki na rahisi zaidi.
Bwana Omari, mimi nakushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana, shukrani.
Mtazamaji, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na kwa nukta hii kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo kwa siku hii ya leo hakina la ziada. Ni kusii tu uweze kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo tovuti ya mamlaka inayopatikana kupitia anwani ya www.latra.go.tz. Hadi wakati mwingine, nikutakia usiku mwema usiokuwa na bughudha.